Je, Muislamu anaweza kusali na kapelo? Na kusali na kapelo. Kapelo ni kawaida ni ile kofia ambayo inakuwa na kipaa, hutumika pengine mtu kujihifadhi na jua kupiga machoni moja kwa moja. Sasa anaruhusiwa kusali na kapelo. Kusali na kapelo iwapo kwamba unakusudia kwamba asali na kapelo lake liko hivi, itakuwa haiwezekani kwa sababu itazuia viungo, ungo, paji la uso ambalo kwamba ndicho kiungo kitukufu zaidi cha kusujudia, kitazuia kuto kusujudu. Lakini wapo kwamba pengine huwa naona baadhi ya wakati mtu anavaa kapelo, lakini anaposali analigeuza ile kapelo kipindi cha kusali analigeuza huku akasali. Sala yake itakuwa ni sahihi, isipokuwa ni kuzingatia tu mazingira yanayomzunguka, watu wanamwangalia vipi, wanamfahamu vipi, asije akahesabika katika hesabu nyingine kulingana na ada na desturi za watu. Angalia sana desturi za watu. Sheria haisemi kwamba sala yako itakuwa ni sahihi iwapo kwamba utasali kama hivyo tulivyosema kwamba ukageuza hiyo nani kipaa kikabakia nyuma ukasali, sala yako itakuwa ni sahihi, itakuwa ni sahihi. Lakini zingatia kwamba je, ada za desturi za watu wa maeneo hayo unayokwenda kusali yanaangalia vipi? Inawezekana kwamba jambo hilo likawa ni khawarimul murua, ni katika vitu ambavyo kwamba vinamshushia mtu heshima yake, inamshushia mtu heshima yake, na pengine watu wakaanza kukutafsiri vingine. Sasa toka huko katika kuingiza katika maeneo hayo ya kuwaingiza watu ima katika kupata madhambi, lakini wewe vile vile ukaanza kutuhumiwa kwa sifa pengine ambayo ni chafu kulingana na ada na desturi za watu. Lakini kiasili haizuii kusihi kwa sala iwapo kwamba kwa namna hiyo tuliyokuwa tumeielezea.